Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wadau wa mifugo kutenga maeneo maalum ya malisho ya mifugo ili kupunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima inayoendelea kuathiri maendeleo ya sekta ya mifugo nchini.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo pia inamiliki taasisi ya NARCO, ihakikishe maeneo yote ya NARCO yaliyoko kwenye mikoa yetu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwanza mtambue maeneo haya yanayomilikiwa na NARCO na mjue iko katika wilaya gani, yana ukubwa upi, na je, matumizi ni sahihi kama ambavyo serikali inataka? Kwa sababu tuna watu binafsi wamechukua ardhi hiyo, kazi yao ni kukodisha watu wengine. Tumewacha wafugaji wenye ng'ombe na tunawajua, huyu ana ng'ombe wake 200, huyu ana ng'ombe 300, huyu ana ng'ombe 400, na tuna eneo la NARCO zuri tu. Badala kumpa huyu mwenye ng'ombe physically, tumempa mtu ambaye hana ng'ombe, alafu anajua kumpangisha huyu. Hiyo, waheshimiwa wakuu wa mikoa, muikatae wazi.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dorothy Gwajima amewatahadharisha wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kuepukana na vishawishi vya rushwa ya ngono vinavyoweza kuleta athari kwao za kupata magonjwa ya zinaa. Na huko nchini Afrika Kusini, Rais wa Afrika Kusini aliyekumbwa na kashfa ya ufisadi hivi karibuni, Cyril Ramaphosa, amechaguliwa kwa mara nyingine tena kuongoza chama tawala cha African National Congress ANC. Katika uchaguzi huo, Rais Ramaphosa alishinda kwa kura 2476 dhidi ya mpinzani wake Zweli Mkhize ambaye alipata kura 1897. Na katika habari za michezo na burudani, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amesema wizara yake itaendelea kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kufikia dhamira ya serikali ya kushiriki michuano mbalimbali ya kimataifa na Kombe la Dunia. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.